Mipango, mipango. Chukua mizigo, chukua mizigo, beba, kimbia, kimbia na mizigo yako, kimbia, kimbia, kimbia uende. Mwambieni akimbia aende, mwambie akimbia aende, mwambie akimbia aende, mwambie achilia mali, achilia mali, achilia ndoto, achilia mali yetu. Toa ndoto zako mbaya. Come out, devil, you have no power in the name of Jesus. 1, 2, 3. Who are you?
Tunakangusha.
Yeah? Wewe mkubwa nani? Unafanya nini kwa mwili? Unafanya nini?
Tunaibia kazi.
Yeah?
Nilimnyang'anya kazi.
Uliingia kwake.
Nilimnyang'anya kazi.
Ulimnyang'anya?
Nikamuulia mtoto wa kwanza.
Ukaua? Eh?
Bwana yake kona digrii 2.
Eh. Digrii mbili. Na mmechukua?
Amepigwa matransfer karibu 10.
Eh.
Ana cheo.
Ana cheo.
Ana cheo.
Eh.
Anataka.
Mliua mtoto? Nyinyi ni nani?
Ai.
Wewe ni nani? Niwo. Wewe ni nani? Kula hiyo. Kula hiyo. Kula. Niwo. Niwo. Moto. 1, 2, 3. I speak healing in the body, in the spirit. 1, 2, 3. Amka. Kuja mama. Ukaba. Bwana Yesu asifiwe. Songa pale. Kwa majina?
Naitwa Priscilla.
Priscilla. Kazi.
Hii mkono imewaka moto.
Moto. Inawaka moto. Moto yani umeanguka kwa jiko.
Ni kama
Ni kama salimia. You are free.
Pastor, nimeteseka sana.
Wapi na nini?
Pastor, nilipata kazi na nikanyang'anywa.
Kazi.
Nilipata kazi na nikanyang'anywa.
Na nani? Hii ni nini hiyo?
Pastor.
Hii ni nini hiyo?
Hizi.
Hiyo ni alama gani?
Hii.
Eh.
Yenye tunavalishanga mzee wake manguo usiku.
Eh?
Tunavalishanga mzee wake manguo usiku.
Mnamvalisha manguo.
Yes.
Oh, nyinyi
Na tukachukua mtoto wa kwanza.
mkaenda naye.
Tukanyonya, akatapika damu na akakufa.
Mkanyonya. Nyinyi ni wa kutoka wapi sasa?
Ui, Kisii.
Eh.
Kwa mzee wake.
Mko wangapi?
We ni wengi.
Eh?
Very many.
Very many.
Yes.
Touch. Go down and never come back again. Restoration time. The grace of God is upon you. Hiyo ndio nini sasa? Yeah? Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Hiyo ni nini? Kimbia. Kimbia uende. Kimbia. Kimbia kuzimu. Kimbia kwa jina la Yesu. 2, 3. Amka.
Pastor, nimefunguliwa.
Umefunguliwa. Eh?
Pastor, nimehangaika, akinisaidia.
Umefunguliwa. Songa. Yeah?
Nisaidie, akinisaidie.
Sawa.
Nimehangaika sana.
Sawa.
Nimehangaika sana aki.
Sema asante Yesu, mwana wa Mungu.
Asante Yesu, mwana wa Mungu.
Nisamehe dhambi na unibariki.
Nisamehe dhambi na unibariki.
Amka. Wake up. Mtoto wako alikufa?
Jaden alikufa.
Alikufa. Aliuawa na nini?
Mainzi zilikuja kwa nyumba, inzi kubwa.
Ma? Eh.
Before nijifungua after 3 days. Alafu from there nilipopatwa na uchungu nikaumwa 2 days. Alafu tukiwa kwa nyumba mtoto akaanza kutapika damu after 9 days.
Akakufa.
Mtoto tukampeleka St. Mary's, mtoto akakufa 2017.
Okay.
20,
Bwana yako ana degree mbili.
lakini ukimuona hata amekonda amekaa miti.
Yuko ako wapi saizi?
Ni huwa ako Quickmart, ako huku Rongai, amepigwa matransfer karibu 10 na apandishangu cheo, anapelekangu hadi majikoni. Niko na picha yake.
Majiko. Eh?
Niko na picha yake.
Hii kidole ulitoa wapi sauti hiyo?
Aki mimi sijui pastor.
Hujui ni za nini?
Pastor sijui juu pastor mimi juzi nilienda nika apply, nilikuwa ninafanya kazi ya security. Sasa Mungu akanibariki na kazi ya supermarket, nikaenda nika apply kazi. Nilipo apply kazi nikafanya interview nikapita. Kuingia kumaliza training after 4 days kwenda kwa ofisi. Hao watu wa security wakapiga simu wakasema huyo msichana tunataka akae security, hatutaki mumwajiri. Hebu mumsimamisheni. Kazi yangu ikaishia hapo pastor. Mimi haki pastor, wananiambia nifanye kazi ya security.
Ngoja. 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 Usiku unaotaka nini?
Mimi usiku naotanga nikiwa kwa anga kubwa, hata hii nyumba ni kidogo.
Ukifanya nini huko?
Ninatoka huko ninaachiliwa, nikifika chini naona ni giza. Alafu ninaota baba yangu ni pastor, anaitwa Pastor Patrick Thika.
Baba yako ni pastor?
Mkubwa sana.
Mkubwa.
Sana.
Okay. Ako Thika.
Ako Thika, anaitwa Pastor Patrick.
Patrick, wewe ni first born
Mimi ni pastor, boni pastor.
kwake. Okay.
Pastor, nilikuwa mwimbaji hadi nimetoa CD. Pastor, mimi nimehangaika. Aki pastor, nilikuwa mwimbaji.
Ngoja tu, ngoja. Ukiota hivyo na nini kinafanyika? Ukiota.
Niliota kwanza hivyo kuka yangu akakufa. Tena juzi nikaota baba yangu akiwa kwa jeneza ya white na ninaongea na yeye akiwa huko kwa shimo huko ndani.
Ako kwa jeneza ya white. Mnaongea na yeye.
Baba yangu akiwa amekufa. Sasa juzi baba yangu akangonjeka sana. Kupeleka hospitali akaambiwa mshipa moja ya kupeleka chakula imekatika. Sasa saa hii baba yangu watumishi wakasimama naye na maombi, saa hii anaendelea na kukunywa madawa. Bwana yangu naye anavalishwa manguo za black usiku.
Mada.
Mimi nikilala na yeye anashtukanga usiku kama anapiga duru, kuangalia anakuta amevalishwa socks, manguo sijui zimetolewa wapi amevalishwa.
Ngoja. Si ndoto.
Ai, hiyo si ndoto, hiyo nilijionea mimi.
Unamkuta amevalishwa maguo nyeusi. Imetoka wapi?
Anavalishwa. Mimi sijui haki. Siku nyingine akavalishwa nguo zake tu, akavalishwa zote, aya, kwani nani amenivalisha nguo?
Mkiwa mmelala.
Na mtoto naye, mtoto alitole, wa mtoto wangu wa kwanza, huyu wa pili sasa, alikuwa amerushiwa mandudu, mamboga ndani, mavitu mingi.
Bwanako ni Mkisii. Okay.
Mimi ni Mkamba wa kutoka Kitui.
Sema Bwana Yesu, nakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
I speak healing in the body, in the spirit. Enda ukae.
Sasa mimi nilikuwa unaomba unifungulie nipate kazi kuanzia next week. Juu hata pastor mimi venye niko hapa nitalala kwa kani hapa tu. Sina fare, nilifuliza kufuliza pastor. Na niko na siku wiki mbili bila kukula.
Umepuliza.
Bwana yangu hata hana pesa ya kuniachia kwa nyumba nikule.
Sasa hauna pesa.
Pastor, sina pastor na sijui kwa nyumba tutakula nini na
Haya, chukua hizi.
Asante pastor, mbarikiwe.
Enda ukae. Soga.